Irene Uwoya anaweza kurejea Tanzania sasa akiwa na amani ya moyo. Hiyo ni baada ya kuwa amekwenda nchini Burundi ambako wazazi wake marehemu Hamadi Ndikumana wanakoishi, na akawa amepewa baraka zote na babake Ndikumana. Irene ameposti video hii ikimuonyesha akiwa akipewa baraka na babake Ndikumana kwa kuwekewa mkono kichwani, lakini pia hapa babake Ndikumana anaonekana akiongea maneno kama sala hivi ama kama maneno fulani, sijui ilikuwa ni baraka za dini ama za kimila za kijadi, lakini all in all inaonekana ni kwamba babake Ndikumana alikuwa akimpa baraka zake Irene Uwoya. Ni kitu ambacho alikuwa anakihitaji bila shaka, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea, baadhi ya watu wakimlaumu na nini nini, lakini hii imethibitisha kwamba upande wa babake Ndikumana, yani ukweni kwa Irene, is all good. Ni watu ambao wanampenda na wamefungua mioyo yao kumruhusu aendelee na maisha yake kwa amani na utulivu kabisa. Irene ameandika katika video hii, asante baba kwa baraka zako, nashukuru mmenipokea vizuri na baraka juu. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena, nawapenda sana, mbaki salama. Mungu ni mwema. Asante Burundi. Hicho ndicho ambacho amekiandika Irene katika ukurasa wake wa Instagram akiweka video hii ya babake na Ndikumana. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba huko ukweni amani kabisa, na sasa Irene anaweza kurejea nchini akiwa na furaha na kwamba ametimiza kile ambacho alitakiwa kukifanya. Alikwenda nchini Rwanda kuhani msiba wa Ndikumana akiongozana na mamake pamoja na mwanaye Krish, na baadaye kama hivi ambavyo ameandika Burundi, basi alikwenda Burundi kwa sababu wazazi wake Ndikumana wanaishi nchini Burundi, na wao vile vile waliwasili Jumatano ya mazishi kutokea Burundi kwa basi, na bila shaka walirejea kwao siku sio nyingi, sio? Kwa hiyo ndio hivyo, Irene amepata baraka zote kutoka kwa wazazi wake Ndikumana. Unazungumziaje video hii na hiki ambacho kimeendelea? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.